Kwanza kabisa ninapenda kutoa pole kwa Zabron Singers kwa kuondokewa na rafiki yao kipenzi, ndugu yao kipenzi Marko Joseph ambaye alikuwa ni mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili katika kikundi hicho. Chanzo cha kifo cha Mwalimu Marko Joseph, kwanza alikuwa na afya njema kabisa, na inavyosemekana walikuwa wanasafiri kwenda Nairobi kwenye makambi kama ilivyo kawaida ya ndugu zetu wa Sabato. Alikuwa na grupu lake la Zabron Singers na alikuwa mzima kabisa na aliendesha gari pia. Inavyosemekana kutoka kwa mke wake, anasema ghafla akasema moyo unamuuma sana. Na hakuwahi kuwa na tatizo hilo, lilikuwa ni tatizo la ghafla sana kwao. Ikabidi wafike wanakoenda, wakapumzika na pale pakawa na madaktari. Madaktari wakamwangalia, lakini wakasema aende hospitali, na wakaenda hospitali, lakini madaktari wa hospitali pia wakasema ana shida ya moyo. Ikabidi wamlazimishe arudi mpaka nyumbani. Karudi, kabidi wampeleke Bugando. Bugando alipompima tena wakasema ana shida kubwa kwenye moyo. Kwa hiyo ikabidi Bugando wampe transfer ya kwenda Dar es Salaam hospitali ya Jakaya. Alipofika hospitali ya Jakaya wakampima vizuri, kampima vizuri, kaonekana na tatizo la moyo kubwa, ikabidi afanyiwe operation. Inavyosemekana wakati process za operation zinaendelea, basi haikuwa riziki, akawa amefariki dunia ndugu yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amemtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na amehudumia watu wengi sana, maelfu ya watu. Haikuwa riziki, tunasema rest in peace. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Marko Joseph. Amen.